Once again, it's the man with the master plan, legendary bright future of the game. As I do it for my people, now you do it for fame. Me, PJ the name. Let's go. Hey yo, Professor Jay's in the building. BASATA ni kama baba, ni kama mlezi, na unajua mtoto akikunyia kwenye mkono, kazi ya baba sio kila siku tu kumchapa mtoto, kumchapa, unaweza kumtengeneza akawa sugu. Kwa hata BASATA ile fungia fungia yao, fanya fanya nini, adhibu adhibu, haikuwa inasaidia sana. Yaani BASATA ulikuwa uioni kwenye kumtengeneza mtu ili aweze kufanikiwa, lakini unaisikia BASATA inapoenda kutoa adhabu kwa msanii na vitu vingine. Haikuwa right kwa upande wangu. Na mimi ni mmoja kati ya wabunge ambao nilikuwa, ukiangalia upande wangu wa pili wa sarafu, mimi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jimbo la Mikumi. Ni mmoja kati ya watu walikuwa wanapigania sana serikali iongeze bajeti ya BASATA, kwa sababu BASATA kwa mwaka mzima wanapewa bajeti ya milioni 22, kitu ambacho sio kweli, yani sio sawa kwa taasisi kubwa ambayo inasimamia sanaa yote ya Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa, kupewa milioni 22 kwa mwaka ilikuwa ni kitu ambacho sikuwa nakubaliana nacho. Kwa hiyo nilikuwa najua BASATA ni mzazi. Lakini kazi ya BASATA pia kila siku nilikuwa na challenge, nasema BASATA haikuwa inatakiwa kila siku kuonekana tu kipindi ambacho inaleta kumfungia msanii, kuleta adhabu kwa msanii ametoa lugha mbaya, lakini haifanyi ile kazi yake inayotakiwa. Lakini pia nikawa nasema BASATA pia inahitaji kuchanganya wazee wale ambao tunawaheshimu sana, ambao wametufikisha hapa, baba zetu, mama zetu na watu wengine, wasanii wa Kongo wa zamani, lakini pia ichanganye na damu changa ya wasanii ambao wamepata exposure na kufika sehemu nyingine mbali zaidi. Kwa hiyo niliposikia juzi mtu kama Mwana FA, mimi ni mdogo wangu sana, lakini najua ni kijana msomi wa Kitanzania ambaye ana master degree, ana exposure hiyo master degree yake amechukulia Uingereza.
Ila wana bado kavu bisho siletizo. Najua kona zote kama ufagio wa zamani, vichaka na chocho zote, macho tu bila ramani, ni kudra na mwanadamu nazishindani na jiwe lilopangwa liwe.
Rich Mtambalike ni kama ndo kama Arnold Schwarzenegger wa Bongo Movie. Yani ukiwaambia Bongo Movie watakwambia Rich Mtambalike ndio godfather wao. So kwangu mimi ikanionyesha kwamba kweli sasa serikali inaanza kuonesha kuna njia, kwa njia moja ama nyingine, kwamba Bongo Movie inaenda huku na Bongo Flava inaenda huku. Tunaanza kushape vile vitu kwa sababu tunaanza kuchanganya wazee na vijana ili tuweze kushauriana. Nia yetu yote ni kumlea huyu mtoto anaitwa Bongo Flava, anaitwa Bongo Movie, ili tuweze kuajiri vijana wengi na kuongeza pato la taifa letu, lakini mwisho wa siku kutangaza nchi yetu kwenye level ya kimataifa zaidi.
Tunabishana tugombani, then we back here. Hatwendi juu, hatwendi chini, love we right here. Oh. Hata mapenzi kifa busi, tubaki sawa tu, si ni watu wazima, love hatuwezi kuishi underground. Ukiona nusu ya moyo wangu na nusu ilobaki kwangu, yote nakupenda wewe, unajua langu na mwezi wangu, natembea na roho yangu.
Tofauti ndogo kati ya mbunge na mwanamuziki ni kitu kimoja tu. Kwenye ubunge una chama cha siasa kipo nyuma yako, lakini pia kuna wananchi ambao ndio mabosi wako. Lakini majukwaa ni yale yale. Ndio maana unaona kwamba Professor Jay nikienda kuwabatiza watu kama Yohana kwa Wagalatia na Waefeso huko kwenye ubunge, ni yale yale ninayofanya kwenye majukwaa ya muziki ambayo nilikuwa nachukua vijiji vyangu nakimbia navyo na amsha amsha katika vitu vingine kama hivyo. Lakini personality ya ubunge ni tofauti sana. Mwanamuziki unaweza ukachukua hela ya promoter afu ukasema kwenye hii show siendi, lakini kwa wananchi wa Mikumi wakikwambia kuna A, maana yake ni A. Yaani kuna mabosi wako. Lakini pia kwenye sanaa mashabiki wako ndo mabosi wako. Kwa hiyo unaona vitu vinavyolingana. Lakini sasa hivi kwa sababu wewe unaenda kufanya maamuzi, kazi ya mbunge ni shughuli tatu kubwa. Ya kwanza kuwakilisha wananchi, ambao mimi nawakilisha wananchi wa Mikumi na Watanzania kwa ujumla. Lakini cha pili ni kuisimamia serikali na kuishauri na vitu vingine kama hivyo. Lakini cha tatu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi yake ni kutunga sheria. Kwamba tunaingia bungeni tunaanza kutengeneza sheria, hii sheria ya wanyamapori iko hivi na hivi na hivi, hii sheria ya hatimiliki sijui iko hivi na yani, kwa hiyo unatunga sheria. Kwa hiyo hiyo imetengeneza kitu kingine tofauti katika maisha yangu. Lakini katika maisha ya kawaida Professor Jay ni yule yule. Na ndio maana hata unasikia viongozi sometimes bungeni nikitaka kuuliza swali nasikia Mheshimiwa Professor Jay, maana yake wanaona kabisa kuna ulinganisho mkubwa sana kati ya Professor Jay na Joseph Haule, kwa sababu bado naendelea kuwakilisha wananchi. Lakini kwenye maisha yangu ya kawaida ni kwamba unatengeneza tu ile status kwamba nilivyokuwa naishi zamani, unajirusha, unaonekana maklabu, unafanya nini nini mengi yale Kwa sasa hivi siwezi kuyafanya kwa sababu muda mwingi natafakari, nakaa chini na kuangalia jinsi gani ya kuwatumikia wananchi wangu wa Mikumi na Watanzania kwa ujumla. Pamoja na kwamba nawakilisha jimbo la Mikumi, lakini mimi ni mbunge kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo lazima niangalie Tanzania yangu kwa upana zaidi na vitu kama hivyo.
Ladies and gentlemen, give it up for Professor J.
Nipo sana leo, juzi na jana, wanaokuambia we mkali wanakudanganya. Sikiza hizi mambo mambo vile watu fanya ni ngumu ngumu kumeza watu wote jicho nyanya.
Kwanza, tuzo ni haki kubwa sana kwa msanii. Na ile challenge ile, leo kapata Professor J, kesho kapata Simple X, kesho kutwa kapata Black Rhino. Yani msanii mwenyewe anapata ile hamasa. Either umepata au umekosa, kwamba kama nimepewa tuzo hao watu wameniheshimu na hapa nilipofikia nadhani nimefikia kwenye level nzuri, ili mwakani nipate nyingine nisiwaangushe mashabiki. Inakupa changamoto, ni chachu ya maendeleo. Lakini tuzo zilizopita nyingi zilikuwa na bla bla. Yani zilikuwa bla bla, manake zilikuwa na zimeingiliwa na ubinafsi hivi, umimi umimi hivi, ushikaji ushikaji hivi na vitu vingine kama hivyo. Ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba Tanzania inahitaji kuwa na tuzo nyingi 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 zaidi, kwa sababu italeta hamasa sana. Watu wataendelea kutengeneza zile. Unajua sasa hivi kila mtu anasema I don't, sijali kwa sababu hamna kitu nitakachopoteza. Lakini kwenye tuzo hii ya heshima, mwanamuziki bora kabisa wa kiume Tanzania ni fulani, mwanamuziki mwandishi bora kabisa wa muziki ni, itahamasisha watu kuandika vizuri, itahamasisha watu kuwa na nidhamu, itahamasisha watu kufanya, na watu waendelee kurudi katika ile njia ambayo walikuwa wanaifanya kwa muda mrefu. Yaani unafanya muziki huku unaiwaza tuzo kwamba mwaka huu lazima niwe mwanamuziki bora wa muziki, mwanamuziki bora wa hip hop, albamu yangu iwe bora, single yangu iwe bora na vitu vingine kama hivyo. Kunapokuwa hakuna tuzo, manake tunaenda kama mang'ombe tu, tuko zizini, tumeachiwa, tuendelee na vitu kama hivyo. Haitujengi zaidi kama tasnia ya muziki au filamu Tanzania. Kinachonikwaza muda wote nimekuwa nikisema, tumekuwa tukisema kwamba tangu tumeanza muziki kwenye mazingira magumu sana. Lakini tulikuwa tukiomba sana wasanii waweze kuungana, wasanii waweze kushirikiana, wasanii waweze kuwa pamoja na kutetea haki zao pamoja ili tuweze kusonga kwenye level ya juu sana. Lakini as time goes by, muda unavyozidi kukimbia, unavyozidi kwenda, unaona kwamba wasanii wanazidi kusplit. Yaani wanazidi kuwa na mabeef, wanazidi kuwa na vitu vingine ambavyo havina kichwa wala miguu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mimi binafsi kinanikwaza sana. Lakini kitu ambacho nakipenda sasa hivi ni kwamba naona Kiswahili kinazidi kushika hatamu, tunazidi kusonga mbele, lugha yetu inazidi kwenda mbali zaidi, lakini pia Bongo Flava ambayo tumeipigania kwa muda mrefu tangu enzi hizo FM radios, FM TVs hakuna, FM radios hakuna, lakini sasa hivi muziki wa bongo unapigwa kwenye level nyingine zaidi. Iko ni kitu kikubwa, ni step kubwa sana ambayo kwa sisi tunaiona kama tumeendelea sana.
Maisha kote mliko bana, kidume ndo natusua, mnanijua nakamua roza wanga zinongua partner.
Unayehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, nami nishike mkono nishinde. Unayehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, wanachoka daima nishinde.
Kama nakumbuka nilishafanya na Diamond ile Kipi Sijasikia, na Diamond alikuwa analia, yani anaingiza vocal huku analia. Mimi na Majani tunajiuliza, tulifanyia Bongo Records, tunajiuliza au jamaa analia nini? You know, ile feeling aliyokuwa nayo yeye, labda siku ukija kuongea naye atakuja kuambia kwa nini alikuwa analia. Umeelewa? Ni kitu ambacho alikuwa nacho kwa sababu alikuwa anakumbuka yale mambo yote. Kwa sababu bahati nzuri au mbaya, zote wote nimeimba nao nyimbo ambazo ziko na ni inspiration song ambazo zinagusa mioyo, zina touch wa Tanzania, zina touch maisha binafsi na vitu vingine kama hivyo. Na wimbo ambao nilifanya na Diamond ule Kipi Sijasikia, nilipiga simu na wasanii wote ambao wako list, A list ile, sio? Kina JD, kina Mwana FA, kina AY, wote wanasema JD kama umeniimba mimi. Maana yake ilikuwa inamtouch kila mmoja kwa nafasi yake.
Mwenyewe hata nikinywa maji wanadai na kunywa pombe, mimi sijali, I knock them hard mwanalizombe. Bado tunapambana kibarua kisiote nyasi, daima sita wadhulu wale wote walioniasi. Nikikaa kimya msidhani sijasikia, sio bahati songekewa, ni sauti iliyobarikiwa. Hala.
Unayehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, nami nishike mkono nishinde. Unayehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, wanachoka daima nishinde.
Moja kati ya wasanii ambao wamenivutia mno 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 kwenye struggle zao ni Diamond Platnumz, kutokana na background yake. Namfahamu vizuri na najua background yake.
Lakini baadaye akatokea huyo dogo anaitwa Harmonize. Yani background yake ndio ikanifanya hadi nikasisimka zaidi. Kwa sababu hivyo vitu vinatokea na mimi navishuhudia mara nyingi na ninaona jinsi ambavyo struggle zake amezijaribu. Watu wamemuona kwenye BSS akakataliwa. Watu wakamuona kwenye show ya Wasafi nadhani au Diamond kule Dar Live, ni mmoja kati ya mashabiki wa mbele kabisa. Ya, watu wanamuona yuko Kariakoo anauza mitumba na vitu vingine kama hivyo. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu ni kwamba amempa ile strength ya kuamini kwamba ipo siku anaweza kufanikiwa. Sasa nimefanya kazi na Diamond, nimefanya kazi na Harmonize, lakini kiukweli kabisa hawa vijana wamenionyesha kitu kingine tofauti sana, jinsi ambavyo wanaichukua sanaa katika feelings zao za kawaida.
Ipo siku na muda silali bado naso, kama ipo itakuja yalali nile kwa jasho. Ipo siku na muda silali bado naso, na mimi ipo itakuja yalali nile kwa jasho. Kulala visa vioja yatapita,
Niliona ile feeling yake yani ikawa inapitiliza kupitia, yani uwezo kupata picture. Lakini ni kwa sababu tu alikuwa anakumbuka wapi alipotoka, wapi yupo na wapi anataka kwenda, na anaonekana anataka kukataa kabisa kule alipotoka, hataki kurudi tena. Sababu kule alikuwa anaishi maisha ya hatari, maisha ya ajabu, maisha ambayo yote tuliyoyaimba humu ndani ni maisha magumu sana ambao wote tumeyapitia kwa njia moja ama nyingine.
yatapita, usijihisi umerogwa.
What up?
Oh.
Mimi nimepitia, lakini wenzangu wameyapitia sana, wameya experience zaidi. Lakini kitu kikubwa ni kwamba nilimuona ni kijana ambaye katika hii ngoma ameisimamia kwa asilimia zote, akinionyesha kwamba hii ngoma lazima ifanikiwe kwa sababu anawajua wenzake ambao wako huko, kwamba tukiwaimbia hiki kitu labda siku moja na wenyewe watasimama kwa miguu yao. Lakini Watanzania, wa Afrika Mashariki, wa Afrika kwa ujumla, wengi wanataabika sana na wamekata tamaa. Nguvu kazi ya vijana imekata tamaa. Watanzania wamekata tamaa. Wengi wanatamani kujiua, wengi wanatamani kufanya vitu vya ajabu, wengi wanatamani kushika bunduki kuingia mtaani. Lakini tunawaambia hii vitu vinavyopita sio kwamba umerogwa. Hivi vitu vilivyopo unavyopitia sasa hivi, ipo siku ukiendelea kukomaa utafanikiwa. Ndio maana tukaonesha kila mmoja kwa jinsi alipopitia kwamba tumepitia wapi na hadi sasa hivi tuko hapa.
Najua unapata tabu sana, wanakutukana. Ifikirie kesho yako, achana na jana. Najua hata ndugu wa damu wanakukana. Haya maisha ni vita, yapasa kuyapigana. Hujapokea mshahara, jikaze bwana, usilie. Ongeza sana kazi na sala, mama ntilie. Maisha ni mapambano halisi, sio nguvu ya soda. Usisubiri ugeuzwe punda ukabebe poda. Niko pamoja nanyi wanangu wa boda boda, dua zangu ziko nanyi mama zangu wa mboga mboga. Unapitia mengi ila mambo ya endi. I can, I must, I will kama mengi. Fundi get it.
Professor Jay ni mbunge anaongoza binadamu na wanyama, lakini Harmonize hapa sasa hivi ninavyoongea yuko New York anafanya show kubwa kabisa na wasanii wengine wakubwa. Lakini ukiangalia background zetu unaweza kupata picture kwamba tumetokea wapi, kwamba hata leo ukiuliza Bakhresa ali drop out shule ya kumaliza haya mavyuo vikuu wapi wapi wapi, akaanza kuuza sijui ice cream na vitu zamani, lakini sasa hivi ni Bakhresa mmoja kati ya mabilioni hapa Tanzania. Ndio maana kuna sehemu nakwambia yani I can, I must, I will kama Mengi, maana yake ni kwamba kuna kitabu cha yule mheshimiwa Mengi alikitoa kuonesha wapi alipotokea. Ni mtoto wa familia maskini, lakini aka struggle akafika hapa, ni mmoja kati ya mabilionea. Lakini kina Manji, kina Mo Dewji pamoja na kina Bakhresa wamepitia wenyewe, kupa stori zao utajua wametokea wapi. Kwa hiyo ukiendelea kukomaa, ukimwomba Mungu na ukafanya kazi kwa bidii, ipo siku utakuwa wewe. Kwa hiyo usije ukarudishwa nyuma na mtu yoyote, aidha rafiki, ndugu au mtu mwingine, au situation unayokutana nayo, usije ukakata tamaa. Ni marufuku kukata tamaa.
Unapitia mengi ila mambo ya endi. I can, I must, I will kama mengi. Fundi get it, piga kazi kwa bidii, ukiweza kesha unaweza kuwa Manji Mo Dewji ama Bakhresa. Usikate tamaa.
Ongeza juhudi tupambana,
Sitting on the top of the world, na unaweza.
ipo siku na muda silali bado naso, kama ipo itakuja yalali nile kwa jasho.
Yaani ukiliona nyani dume sasa hivi limekaa hapa ndani ya Wasafi TV, ya ujue limekwepa mishale mingi sana mzee, na mingi imemuingia. Nishapata adhabu nyingi nyingi sana, lakini nishapigwa mishale mingi ikaingia. Kuna wakati hadi mzee maisha yangu alikuwa anataka kukatikia somewhere, lakini bado nipo kwa sababu naamini kwenye Mungu, lakini naamini kwenye talent, lakini naamini kwenye uwezo wangu ambao ninao. Sijakubali kabisa kwamba siwezi kuwa mimi bila mtu fulani. Na. Lakini tatizo ambalo wasanii wa Tanzania wanalo ni kwamba Kuna wakati wenyewe wanasema kabisa mimi siwezi kufanya kitu fulani bila mtu fulani. Mwenyewe bila hata kuambiwa mtu. Sisi wasanii ndio tumewajenga wa miungu watu. Sababu ili media iwepo, kuna vitu vitatu ambavyo labda niseme kwa ufupi. Naamini kwenye triangle. Triangle ambayo ipo ni kwamba hapa kuna msanii, hapa kuna media na hapa kuna mashabiki. Kama tutakuwa tunaheshimiana, msanii anafanya kitu kizuri sana, mashabiki watampokea. Na mashabiki wakimpokea, manake watailazimisha media kucheza kazi ya msanii ambaye wanampenda kwa wakati huo. Na media haina ujanja bila mashabiki ambao wanakuwepo. Kwa hiyo hiyo ni triangle ambayo inategemeana. Hakuna media itaendelea kuwa media kama mashabiki hawasikilizi hiyo media. Hakuna listenership. Kwa hiyo kama msanii umewekeza kwa mashabiki vizuri, una nidhamu vizuri na mashabiki wanakupenda na wewe unawapenda na mkafanya kazi nzuri, media haiwezi kukusumbua. Na kama media inafanya kazi vizuri kabisa, inafanya kazi na wasanii, inafanya kazi na mashabiki, huwezi kupata shida yote. Kwa hiyo ni triangle, tunategemeana. Hapa kuna msanii, hapa kuna media na hapa kuna mashabiki. Hiyo ndio imani yangu siku zote. Na yoyote anayeenda against na hiko kitu lazima itamletea shida. Kwa hiyo hawa miungu watu, kuna watu wamewakosti kabisa, kwa sababu huwezi kujua nani atakaye kusaidia kesho na huwezi kujua nani atakayeweza kusaidia muziki wako kufika kwenye level ya juu. Nia yetu ni kuipeleka muziki wa Tanzania kwenda kwenye next level, kitu ambacho sasa hivi tunaona mwanga na kuna wasanii wanajitahidi sana kutupeleka kwenye level nyingine. Mungu aendelee kuwabariki ili aweze kuibariki sanaa ya Tanzania.
Kwamba maisha ni vita, je, unaweza? Mara saba mambo yalijiongeza, kila ninapoanguka nainuka najisogeza. Napopata kidogo na kiwekeza, maisha chuo kikuu wapaswa kujiendeleza. Mara nane, I'm the man, I will rise up. King Dana Jungle, always keeping my head up. Usikate tamaa.
Ongeza juhudi tupambana,
Sitting on the top of the world, na unaweza.
ipo siku na muda, silali bado naso. Kama ipo itakuja, yalali nile kwa jasho.
Kwanza niwashukuru sana wananchi wa Mikumi. Wengi walikuwa wamesikia muziki wangu na ndio maana nasema siwezi kuacha muziki mpaka nakufa. Nadhani ni karama ambayo Mungu amenipa. Wengi baada ya kusikia mashairi yangu, nyimbo zangu za kuinspire watu, nyimbo za kufundisha, za kukanya, za kuonya, za kuburudisha, za kufanya vitu vingi sana, wakajua profesa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo wengi walishanijua before hata sijaenda Mikumi kusema kwamba nataka kugombea. Na mimi sikwenda Mikumi kuomba kugombea, bali wana Mikumi waliniomba wakasema, "Profesa, tunadhani kama unaweza ukasimama hapa na uka make sense," kwa sababu walishanijua kupitia muziki. Ndio maana nasema muziki una power kuliko mwanasiasa. Na ndio maana hata leo unaona naendelea kurelease muziki, ingawa siwezi kuufanya kwa ushindani sana kama zamani nilivyokuwa nafanya, lakini at least naendelea kufanya muziki kwa sababu nadhani una power, una feeling ambayo naweza nikageuza nchi yangu kupitia muziki kuliko kitu kingine ambacho nafanya. Kwa hiyo nilipofika first time Mikumi, watu walikuwa wameshanijua. Sio Mikumi mjini ambayo nyewe mnaijua. Kuna sehemu zinaitwa Mabwerebwere, kuna sehemu zinaitwa Uleling'ombe, kuna sehemu zinaitwa Kilangali, hata umeme hakuna. Kuna sehemu zinaitwa Malolo, kuna sehemu zinaitwa Tindiga, kuna sehemu zinaitwa Zombo, Masanze na sehemu nyingine Vidundo huko milimani kabisa, lakini watu wanamjua Professor Jay. Why? Kupitia muziki. Kwa hiyo muziki una power kuliko vitu vingine vyote vinavyoendelea. Ndio maana nikasema nilichokuwa nikikiimba kilikuwa kina penetrate, kinaenda kutengeneza mizizi na kuwajenga watu huko maeneo mengine makubwa. Kwa walipokuwa wanasikia kwamba Professor Jay leo atakuja kwenye maeneo yetu, ilikuwa inaleta msisimko wa hali ya juu sana katika yale maeneo ambayo nilikuwa nikienda. Kwa hiyo kampeni zangu zote zilikuwa zinajaa na zilikuwa kwenye hali ya juu sana. Wengi wakipenda kumuona Professor Jay ni mtu aina gani, alafu nataka kunisikia nikijaribu kuambia vitu ambavyo nilikuwa nafikiria, kwa sababu nilikuwa na maono ambayo nilikuwa nayo kupitia nyimbo zangu, walikuwa nataka kuviona. Kwa hiyo nilikuwa naimba vitu vingi, lakini sasa imefika wakati wa kutekeleza yale nilikuwa nikiyaona na Mungu alikuwa amenipa.
Test me, the undisputed, undefeated Mayweather. Chaguo la kitaa na ish kwenye all weather. Sometimes chips kuku, sometimes chuku chuku. Wanadhani swimming pool na waogesha kwenye upupu. Ashara mdana onyo kwa makasuku. Wenye fikra fupi kama umeme wa luku. Mimi nawaza billions, wanawaza buku. Ona wanavyonengeneka na hizi punch zenye muku. The motivator, respect man, the true soldier.
Kitu kikubwa ni kwamba kwa mtu yeyote anayelisikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata ukialikwa tu, labda kesho, kesho kutwa, tunaanza bunge tena nyingine mwezi Novemba, nitakualika, utaona yani ile experience unakuwa ukiwa viwanja vya bunge tu, yani unajiona kama unaelea juu juu hivi, yani unaogopa, unaona kabisa ni muhimili, sio kitu kidogo.
Nimechoka barabara unapita.
Unajua serikali inaongozwa na nchi inaongozwa kama Tanzania inaongozwa na mihimili mitatu mikubwa. Serikali kuu ambayo ndio hiyo ya rais na watu wengine, hiyo mawaziri wana nane, lakini pia muhimili wa pili ni bunge, muhimili wa tatu ni mahakama. Hayo maeneo yote unapoingia sehemu unajua kabisa uko sehemu ambayo ni attention please na vitu vingine kama hivyo. Kwa Kwa mimi niliyetokea ghetto mpaka mjengoni kutua pale pap, nikasema ndio mbunge, nimeapishwa hapa ndo naapishwa. Lakini unaenda kule unageuka huku unawakuta kina Lukuvi hawa, unageuka huku unakuta kina Chenge mzee hao unawasikiaga tangu wewe mdogo na vitu vingine kama hivyo. Alafu unaenda pale kwa ajili ya kuwasemea wananchi wa jimbo la Mikumi, ndio umewabeba kwenye mabega. Ilikuwa ni kitu kigumu sana, ni kitu kizito, ni kitu ambacho experience yake siwezi kuielezea. Lakini kilichonifurahisha, wote niliokuwa nikutana nao, yani wenyewe ni mashabiki wangu. Yani wanapenda ngoma za Professor Jay. Na wazee kama hao na wengine pamoja na vijana wengine wanasema, da profesa, ile zali la mentali, da ndio mzee bwana, da. Yani unajua, kwa hiyo wote wakawa mashabiki wangu na wakaniambia kitu kimoja. Sifanyi muziki hivi kwa kubahatisha. Pamoja na viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa vyama vyote waliniambia na kunisisitiza, usije ukaacha muziki kwa sababu ni karama ambayo Mungu amekupa. Ile ilinipa nguvu sana kuona, da, kumbe hata humu ndani humu kwa hawa jamaa ambapo nilikuwa naogopa, hawa jamaa nao mashabiki wangu. Mpaka dakika ya mwisho naona hadi sehemu mbalimbali zinaenda, mimi unakuta viongozi wakubwa wanasema, bwana profesa, mimi ni shabiki wako au ni nini, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa na hofu, lakini baada ya kuniambia kwamba mimi ni wenyewe ni mashabiki wangu mimi, nilipata nguvu ya ziada sana na kuona kwamba talent ya muziki imenipeleka kwenye level nyingine sana. Sasa hivi si unajua nishakuwa mshua. Nicheki vizuri basi. Mimi ni mmoja kati ya wabunge wanaoongea vitu conscious kule bungeni. Ukiongelea kuwasimamia na kuwawakilisha wananchi, mimi ni mmoja kati ya mbunge anaoongeaga. Yaani nakomaga na watu wa maspika sio na wenye vitu wa bunge mule ndani mpaka wanajua kabisa da jamaa kaamua kuongelea wananchi wake. Na. Sijaiwaza wala haipo kwangu kuunga juhudi saizi. Kitu kikubwa ambacho kipo ni kwamba game ya siasa ni game ya mabadiliko na kubadilika, lakini kwa mtaratibu ambao wanasiasa wanaotumia sasa hivi kuunga juhudi kwa kushinikizwa, kuunga juhudi kwa kununuliwa, kuunga juhudi kwa kutishwa, me I'm not ready. Na mkataba na wananchi wa Mikumi kwa miaka 5 kutoka 2015 mpaka 2020 ili niwe mwakilishi wao bungeni. Siwezi kuwa let down. Na nishaapia kwamba ni afadhali nisiwe mbunge kuliko kuuza utu wangu, kuwauza wananchi wa Mikumi, kuwasaliti kwa kufanya kitu chochote. Sina mpango wa kuunga juhudi. Sugu is my brother. Is my brother, is my mentor. Way back in the days alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao tunashindana sana kwenye game. Kwa sababu Sugu ni mmoja kati ya watu ambao aliutoa muziki kutoka usipojulikana kupeleka kwenye level ya kutambulika kwenye level kubwa sana. Na Sugu nakumbuka mwaka 94, 95 kama sikosei, alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Tanzania wa kwanza wa hip hop kwenda kufanya matamasha makubwa, ma festival, Denmark, sijui Sweden na nchi nyingine za Ulaya. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa industry ya Bongo. Lakini tukaja sisi pia na mambo yetu ya machemsha bongo bana nini, tuka play part yetu. Kwa hizi ni kama game ya mbio za vijiti. Sugu ame play part kubwa sana kutambulisha muziki kutoka huko usipojulikana, ghetto kabisa huko, kuleta kwenye level nyingine. Na sisi tukapokea hivyo vijiti tukatoa kwenye level ile, kuaminisha wazazi kwamba muziki sio uhuni, ila kuna wahuni wachache wanafanya muziki na vitu vingine kama hivyo. Iko cha kwanza. Lakini cha pili, Sugu kwenye siasa ni mmoja kati ya mamenta ambao yeye amenisababisha mimi niingie kwenye siasa. Yeye ni mmoja kati ya watu walioniaminisha kwamba kumbe inawezekana. Kama mimi ambavyo nawaconvince wanamuziki sasa hivi kwamba bana, kama unaamini, believe yourself, na unaamini kwamba ulichonacho ndani yako kinaweza kukusaidia, yeah, unaweza ukawa mtu mmoja mwingine kabisa. Confidence alikuwa nayo Sugu ni ya hali ya juu sana. Lakini cha tatu, Sugu ni mbishi, hayumbi yumbi mzee. Yaani Sugu akisema A ni A, akisema B ni B. Si wengine unajua kuna wakati tunakuwaga flexible, lakini kwa mtu kama Sugu akisema A ni A, B ni B mzee. Unaweza kusikia akakutolea dirishani kwa sababu kwenye kile anasimamia kile anachokiamini. Ni kitu ambacho cha msingi sana kwangu. Mimi naamini kwamba ile ni karama kutoka kwa Mungu kuamini na kusimamia kile ambacho unataka ukifanya. Cha nne na cha mwisho, Jamani cool kinoma. Unajua kuna watu wengine wanaonaga jamaa mikausho mikali kama sanamu, sio mikausho mikali kama sanamu. Jamaa is a cool dude man. Yaani jamaa mnakaa, mnacheka, mnafanyaje nani. Hapa jana nikitoka naenda kukutana naye tena, tunaendelea kupiga mishikaki ya kangaroo na roast ya senene, mitikasi mingi na story nyingi. Is a cool man. Na hata baada yake tunaenda zetu Dodoma tunapiga mitikasi yetu mingine fresh. Kuna wimbo mmoja wa Shai yule. Na ule wimbo bwana ulikuwa wimbo wangu bora. The very first time that I saw your brown eyes, your lips said hello and I said hi. I know right there you were the one. But I was caught up with physical attraction. Umeziona na hizi swaga au hujaziona hizi? Yeah, long time hiyo niko form 1, form 2, so nakumbuka vitu vingi sana sia. Sasa hivi si unajua nishakuwa mshua. Nicheki vizuri basi. Ladies and gentlemen, amekaa hapa anaitwa Professor Jay wa Mitulinga. Wengi mlisema mmemiss sana style ya zamani, mmemiss inspiration song, mmemiss zile nyimbo ambazo zinaweza zikamfanya mtu akatafakari maisha yake na maisha ya baadaye, alipotoka, alipo na anapofikiria kwenda. Yeah, leo nipo hapa ndani ya Wasafi TV kutambulisha wimbo wangu mpya nikimshirikisha mmoja kati ya vijana ambao naamini one of the best artists kwa kipindi hiki, na mwaka huu msipompa tuzo nitasikitika sana. Konde Boy Harmonize amefanya makubwa sana kwenye mwaka huu, lakini mmoja kati ya vijana wenye bidii, mmoja kati ya vijana ambao kiukweli wanapenda mziki na wanataka kuufanya kwa level nyingine. Naamini muda sio mrefu atakuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana duniani. Konde Boy. Wimbo unaitwa Yatapita. Wimbo huu unamaanisha mengi tunayapitia kama mtu mmoja mmoja, mengi tunayapitia kama nchi, mengi tunayapitia kama Watanzania. Ni muda wa kukaa pamoja na kujitafakari. Usikate tamaa, endelea kupambana, usione umerogwa kwa sababu huna kitu, labda wakati wako hujafika. Mungu ndo anajua kesho yako. Nimeamua kuwapa hii wimbo ili muweze kuweza kutafakari, lakini pia kujisikia kwamba wewe ni mmoja kati ya winners, hujapoteza. You either learn or win. Kwa hiyo unaweza ukashinda au ukaendelea kujifunza kwenye vitu vingine kama hivyo.